Bana, tuko na Jimmy Kindoki, ana majina mengi, kocha mtaalamu, mtu wa saikolojia yake. Bana, tunazungumza mengi sana kuelekea katika mechi ya kimataifa Young Africans dhidi ya Al-Hilal, lakini tutakupitisha mengi sana kuhusiana na Jimmy Kindoki ni nani na kampeni yake bana. Jimmy Kindoki, uko vizuri?
Naam. Niko vizuri.
Uko sawa sawa?
Kama unavyoniona mwana Yanga, mtu ambaye sasa hivi nina uhakika wa kushinda mechi yoyote. Umeelewa? Kwa sababu nina watu na timu iliyokuwa bora na uongozi uliokuwa bora na kuna mashabiki ambao wanaipenda timu yao vile inavyotakiwa. Kwa hiyo sasa kwa nini nisiwe na vibe?
Bana, tunazungumza kitu kimoja kuhusiana na ule mchakato ambao ulifanyika kuwapata msemaji au kupata afisa habari pamoja na mtu wa kitengo cha digital. Na wewe mwenyewe Jimmy Kindoki ulikuwepo pale na stori zilikuwa nyingi sana kuhusiana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Jimmy Kindoki. Hivi mchakato mzima ule kama Jimmy Kindoki na wale ambao wamepata nafasi hiyo, wewe unautafsirije?
Mimi na utafsiri ulikuwa mchakato wa wazi. Kila mtu alipewa fursa ya kushiriki kwa maana ya kuomba nafasi na vigezo viliwekwa wazi. Mimi nilivyojitazama nikajitathmini nikaona na sifa ya kuweza kuomba ile nafasi. Kwa hiyo nikaomba na wengine waliomba, tukafanya usaili, matokeo ndio hao yametoka, walioshinda ndio hao. Kwa hiyo wakishashinda na mchakato unakuwa umeisha hapo hapo. Kwa hiyo ule mchakato umeisha, kilichobaki sasa hawa ambao wameshinda tunaenda kuwapa support, kwa sababu peke yao hawawezi, lazima tushirikiane ili tuweze kulifanya jambo hili liweze kuwa moja. Cha msingi tu waangalie mashabiki, wanachama wa Yanga wanahitaji nini hasa kwenye timu yao. Umeelewa? Kwa sababu yapo mengi ambayo walikuwa wanayakosa wakati hakuna afisa habari, hakuna meneja wa digital platform. Sasa leo wao wamepatikana, manake tunaamini wanakwenda kutibu yale yote ambayo wanayanga walikuwa wanayatarajia.
Pongezi zilikuwa ni nyingi, kila mtu kwa nafasi yake ambayo amepata aliweza kutoa pongezi. Kuna baadhi ya watu bado hawajatoa pongezi.
Kama nani?
Semaji lenu bado ametoa pongezi lakini amechelewa.
Ameshatoa. Ameshatoa.
Unadhani kitu gani ambacho kilikuwa kinamkwamisha kutoa pongezi kwa haraka?
Sasa unajua raha ya pongezi ni kwamba unapompongeza mtu na yeye mwenyewe aone kile ambacho umekipongeza. Sasa kwa wakati ule wanavyotangazwa kila mtu alikuwa anapongeza, anapongeza, anapongeza. Sasa na wewe ukiingia kati ukipongeza anaweza asione. Kwa hiyo kuna wengine walikuwa wanasubiria foleni ile ishe alafu wapongeze kwa pamoja, ili yule anayepongezwa aone kwamba ni kiasi gani watu wameweza kuguswa na yeye kupata ile nafasi.
Alikuwa asubuhi wa mwisho au wa mwisho. Tukiachana na masuala mzima ya mchakato huo kupata viongozi, lakini turejee sasa katika macho na masikio, vichwa vingi vya wananchi, mashabiki, wapenzi na wanachama timu ya Yanga ni kuelekea katika mchezo
Mimi sio tu kumwambia mmoja, niwaambie wote kwamba ile ni nafasi sawa, nyeti sana, nafasi ambayo kila mwana Yanga ana imani nao. Ana imani nayo kwa maana wanaamini ukishakuwa kwenye nafasi kama ile una fursa ya kuweza kuwa connect mashabiki na wanachama kwa wakati, kuwapa taarifa, kuhakikisha kama kuna uvumi, uzushi wenye nia mbaya, wewe unakuwa mtu wa kwanza kuweza kutolea ufafanuzi ili watu waweze kuondoa taharuki. Mashabiki kwa muda mrefu sana, kwa sababu mimi nimesoma psychology, naelewa mashabiki wa Tanzania wapoje. Kwa hiyo najua, na kwa sababu na mimi pia nimeishi huko, nafahamu zinapofika nyakati kama hizi za mechi, kuna watu huwa wanatamani sana kwenda kwenye game lakini wanakuwa hawana kitu, na kuna watu wanatamani sana kwenda kwenye game, wana kitu lakini hawana muda, au wapo nje ya nchi au wapo mbali na Dar es Salaam. So nimeconnect hawa watu wawili nikagundua kumbe hapa kila mmoja anamhitaji mwenzie. Hao ambao hawana kitu wanahitaji mtu mwenye kitu aweze kuwasaidia ili aweze kupata nini? Tickets. So mimi nikaja na hiyo idea kwamba nikusanye tickets ambazo zitawawezesha sasa wale ambao hawana uwezo ili waweze kwenda kushiriki na sisi kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo ni idea ambayo mimi nimekaa nikaifikiria nikasema yes, hii inakwenda kusaidia. Na lengo ni moja, tunataka uwanja ujae. Unajaa vipi? Mbinu ziko nyingi, umeelewa? Kuna kuuza tickets, kuna kupunguza kiingilio, kuna nini, lakini unaweza ukaifanya vyote bado watu wasijae, kwa sababu mwisho wa siku kinachoangaliwa pale getini ni wewe uwe na tiketi yako. Umeelewa? Sasa tiketi ni nini? Tiketi ni fedha. Kwa hiyo tunaweza tukahangaika, lakini unaweza kukuta kuna watu wanatamani lakini hela hawana. Sasa wale tunawafikiaje? Sababu lengo tuujaze. Ndio nikasema kama uwanja una watu una capacity yake ni watu 60,000, manake wakipatikana watu 30,000 wakiweza kuwalipia tickets watu 30 wenzao, manake tayari tuna watu 60,000. Kwa hapo hata hutumii nguvu kubwa kuhakikisha kwamba unapata full house.
Fulu.
Si umeelewa?
Wakipatikana watu 15,000 wakawalipia watu wengine, maanake mtu analipa tu watu wawili au watatu. Mfano tickets za mzunguko ni shilingi 3,000. Kwa hiyo maanake mimi nikitoa 10,000 nishalipia watu watatu. Kwa hiyo maanake tunaweza tukajaza, lakini watakaoingia gharama ni watu wachache, ambao ni mbinu nzuri ya kivita ya kwenda kusaidia uwanja ujae.
Mbinu yako imelipa mpaka sasa hivi watu wangapi?
Mpaka sasa hivi Mwenyezi Mungu namshukuru sana, mbinu imelipa, na sasa hivi wanayanga wana uhakika wa kupata tickets za bure zaidi ya 1,000, kwa sababu tayari nimeshakusanya tickets 1,000. Kwa hapa nina fedha za kununua tickets 1,000, na kuna mdau muda si mrefu ameniletea tickets 500. Umeelewa? Na mzigo uko hapa mpaka naogopa kuutoa kwa sababu nyenyewe siwaamini.
Una kibunda. Kibunda unacho.
Kwa hiyo mwandishi mwenyewe anaweza kaitoa kameza mate.
Manyana.
Umeelewa? Umeona hivi? Kwa hiyo mzigo kama huu ni tickets 500 hizi zinakwenda kuwasaidia wanayanga ambao wanatamani kuona mtu tu amependa kwa mapenzi yake, amesema Jimmy, hebu shika hii pesa alafu wagaie hao watu ambao wanahitaji. Ila kwenye kugawa nitakuwa makini sana. Nitakuwa makini. Kuna vitu nitavizingatia sana. Kwanza nitavigawa nikiwa pale makao makuu ya Yanga. Najua kwa sababu najua hili zoezi kadri linavyozidi kwenda tutashaona kuna tiketi za bure. Sasa tunaona na wenzetu tena upande wa pili watani nao wanataka hizi tiketi. Sasa tunajiuliza sisi kama wanayanga tunachangishana wenyewe, tunanunuliana tiketi. Wewe mtu wa upande wa pili unataka tiketi ya bure ya nini?
Vigezo ili mtu apate hiyo tiketi.
Vigezo ni kwamba kwanza lazima awe mwana Yanga, lazima awe shabiki wa Yanga, lazima awe na jezi ya Yanga. Nitakutambuaje? Lazima nikuone wewe una jezi ya Yanga. Najua upande wa pili hawezi kuvaa jezi ya Yanga, na Yanga hawezi kuvaa jezi ya Simba. Kwa hiyo akija na jezi ya Yanga nitamwangalia jinsi alivyo, nitamsikiliza, nitampa tiketi. Lengo kwamba tuwepo pale wengi, lakini pia nitazingatia sana gender balance, kwa maana lazima tuwa encourage wenzetu wanawake ili waweze kuja viwanjani wapate mazoea ya kutazama hizi mechi. Nitaangalia pia kuna yale makundi ya kuhamasisha, makundi ambayo yana vigoma, wanaimba, wanafanya hiki, wanakuja kwa pamoja, wale pia nitawapa tickets. Lakini watu wa mikoani pia kwa encourage waweze kuja wengi, pia nitawapatia tickets. Kwa hiyo nitazigawa kwa makundi makundi.
Jezi ama jezi bora ama jezi za msimu huu.
Aje na jezi ya Yanga yoyote ile, aje na jezi ya Yanga, ndio kitambulisho chake kwamba yeye ni mwana Yanga.
Na sehemu nyingine licha ya kwa eneo la wananchi pale Jangwani.
Ya, nitagawa tiketi pale Jangwani, kama tiketi hizi 500 nitazigawa pale Jangwani, alafu tiketi zingine sasa nitaenda Mbagala pale. Nitaangalia maeneo ambayo yana mkusanyiko wa watu wengi. Nitaenda Mbagala, nitaenda Kariakoo, lakini nitaenda Mbezi kituoni pale, nitakwenda Chanika, sorry Gongo la Mboto, Chanika. Maeneo hayo ni maeneo ambayo yanajua yana Watanzania ambao wanahitaji kushuhudia Mwarabu akifa. Kwa hiyo nitaenda kwenye yale maeneo makubwa makubwa, Tandika, Mwembe Yanga, niende nikawagawie wananchi wenzangu tiketi. Sio za